Ya tatu, Mathayo 5 mstari wa 43 na 45. Matthew chapter number 5 verse 43 to 45. Ya kwanza, kagua vinavyokwaza. Cha pili, inakuchukulia muda gani kusamehe? Na ya tatu, kagua unavyowatreat waliokukosea. Hapa sio kusamehe. Mumemaliza kusameheana, je, unawachukuliaje? Ndio ile tunayosema forgive and forget. Sawa, umeforgive na umeforget. Baada ya kuforgive, what next? Nimemchapa block, hujasamehe, umemchukulia kama mbuzi huyo. Tukiwa na ibada zile za maombi ya vita, usipokuwa makini, jina lako linaletwaga watu wakiita moto ukuteketeze. Walokole wanachinjana wao kwa wao kwa sababu wanashindania vitu visivyo na maana. Kwa nini yeye amepewa kuwa mheshimiwa? Kwa nini yeye amepewa hiyo nafasi ya uongozi? Kama mtu Mungu amembariki, you can't take away blessing from a man or a woman whom God has decided to bless.
Amen.
You can never take it away from them.
Yes.
Usitafute kumfanya yule mtu achukiwe na wengine kwa sababu wewe unamchukia. Kuna watu akikwazana na wewe ataanza campaign ya kuhakikisha kila mtu anakuchukia, anakuona kama yeye anavyokuona. Na mshukuru Mungu kwamba Mungu akiwa wa kuinua mtu haombi ushauri kwa wanadamu. Maana wengine msingeinuliwa.
Oh yes, sir.
Mungu atafuti ushauri kwa wanakuinua tu, na nakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes, sir.
Mungu akuinue bila kujali maneno yao.
I receive.
Mungu akuinue bila kuuliza maoni yao juu yako.
I receive it.
Ninyi mmegombana kivyenu huko. Why do you want me to hate the person like you hate them? Na mimi nisipomchukia kama wewe, unaanzisha beef. Why? Mjitahidi sana usifanye utimu na watu walio na mabifu yao. Hautafika mbinguni kuingilia mambo yasiyokuhusu. Usinunue kesi na vita vya watu ambavyo havikuhusu. Yule mtu hajawahi kukosea, unaingilia beef zao za nini? Kama unaishi kwa imani, imani is very personal. Yaani mimi ni mchungaji wenu, acha niwaambie ukweli. Mimi siingilii beef za watu. Ndio maana naishi bila stress. Na namshukuru Mwokozi Subhanahu wa Ta'ala. Siingilii beef. Utakuja utamsema, ukimaliza utaniona nimekaa naye namwambia nenda fanya hivi. Kwa hiyo utanuna. Na apostle kwa yote niliyomwambia kabisa hata hajakasirika. Mimi sio wewe, I'm a man of faith. Sioni kama wewe unavyoona. Kwanza Mungu anavyomuona ni tofauti unavyomuona wewe.
Yes.
Ndio maana Mungu amemwamsha asubuhi ya leo. Ndio maana Mungu amembariki mpaka leo.
Yes.
Ndio maana anapendeza mpaka leo.
Yes, sir. Oh yes, sir.
So jinsi unavyochukulia watu ambao wamekukosea ni kipimo kama unaishi kwa imani. Na mstari umesema ukisitasita we mwenye haki unaishi kwa imani, Mungu hana furaha na wewe. Narudia, usiingilie bifu za nini? Za watu. Usikubali mtu apige campaign. Yule mtu mbaya afai, ni mbaya kwako, sio kwangu. Na kuna watu ambao mnawachukia, kumbe Mungu ameleta kwenye maisha yenu yawe ndio njia ya kufunguliwa na kupona kwenu. I'm telling you the truth. Mungu hana ofisi ndani ya jiji la Arusha. Anatumia watu hawao. Sasa mtu atakufarakanisha naye, kumbe kufunguliwa kwako, kupenya kwako, kuinuliwa kwako, kupata kwako kazi kumefichwa mkononi mwake. Your deliverance, msaada unaoutaka Mungu ameuweka mkononi mwa mtu. Lakini mwingine anakuja anakusoli, ana campaign, anakugeuza na unaanza kuona kama yule. Utasota sana, utataabika, utasumbuka kwa sababu umeingilia visivyokuhusu. Wewe ishi kama mjanja town, chukua chako mapema kwa Mungu aliyokuletea, achana na wenye mabifu yao. Tulikotoka mstari umesema makwazo hayana budi kufanyaje?
Kuja.
Ishi maisha yako ukijua kilichonileta ni nini ndani ya shirika hili. Wewe umeomba hiyo kazi kwa machozi, ukamsihi Mungu upate kazi, ukapata hiyo kazi kweli, ukaajiriwa. Umefika pale, yule secretary anaanza kumchomea mwingine, na unaanza kutembea na uchungu na hasira za secretary. Utapoteza kazi bure. Kumbuka maombi uliyoyaomba kabla hujapata hiyo kazi. Kumbuka maombi uliyoyaomba kabla hujapata hiyo ndoa, kabla hujaingilia mambo ya watu. Kumbuka, remember. Msisahau.
Kumbuka ulivyoingia kanisani, imani uliyokuwa nayo, kila kinachoongelewa naona this is for me, lakini all of a sudden imani yake imeyumba, umekwazwa. So you're not receiving. Wale unaowachukia wanazidi kupanda, wale unaowapiga vita wanapromotiwa kwenye ofisi. Wewe peke yako ndio unayechukia, wameonga, hamna kitu. Achana na makwazo, Mungu akuinue.
Amen.
Achana na mabifu, Mungu akutetee, na usiingilie mabifu ya watu.
Amen. Oh yes.
Mimi nawaambia, mimi Apostle Dr. Frank Warren sina stress kwa sababu siingilii bifu za watu. Sina mtu naweza kusema huyo ni adui yangu. Why? Nikitaka imani yangu endelee kuwa hai, nitapiga goti nimuite Mwokozi. Akiamua kushusha moto, shusha moto. Akiamua kupiga, chapa sana. Ukiamua kurehemu, rehemu mapema. Namaliza, I move on with my life. Wote sema kwa yote aliyofanya baada naongea naye. Mimi si Mungu wa kuhukumu. Utabeba watu mpaka lini? Kila wanapokutana nao unaongea, yani huyu alichonifanyia, yani kila alichonifanyia, kila alichonifanyia, na wasiponuna unawachukia. Sasa umetengeneza msururu wa watu ambao unawachukia kwa sababu ni marafiki wa yule unayemchukia. Bahati mbaya zaidi, mnatengeneza utimu wa watu wenye kansa ya chuki. What will you receive from God? What will you receive from God? Sisi watumishi tutaomba, we shall pray, lakini ndani unaliwa, you're being eaten up na kirusi cha chuki. Na wale unaowachukia hawaondoki town. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, boss, huyo kaka huyo, na hasira juu yake. Mkaka wa watu anazidi kufanikiwa, hata hajui kwamba yule mtu anamchukia, anazidi kununua magari hata hajui. Kwa yeye akija anakuja innocently, hajui, akikutana nao wamekaa na wasalimia, hey, vipi nyie? Yule kila anapomuona ni hasira. Kwa nini alinidanganya? Wewe kwa nini ulikubali akutongoza? Na unajua anaye mke wake, na mke wake ni mrembo, anampenda. Sasa wewe unatuletea mahasira. Shetani anakudanganya na mahasira. Wewe jikung'ute mavumbi, kama ukujua useme, ah, sikujua, sasa nimejua. Endelea na maisha yako, acha bifu zisizo na sababu.
Amen.
Na mimi hautanishawishi nimchukie, nampenda. Mwambie jirani yako sitachukia na uwachukia.
Sitachukia unaochukia.
Labda wanikosee mimi.
Labda unikosee mimi.
Kama wamekosea wewe, pambana na hali yako. Sema amen.
Pambana na hali. Amen. Powerful.
Umenisomea mistari katika Mathayo 5 mstari wa 43 na 45.
Mathayo 5 mstari wa 43. Neno la Bwana linasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki.
Waombeeni wanaowaudhi. It takes faith kumuombea adui yako au anayekuudhi. Siku ukishusha silaha ukasema sasa nabadilika, acha nimuombee, inawezekana kutokufanikiwa kwako kumefungwa juu ya jambo moja, huyo mtu uliyemshikilia. Na Mungu anasema waombeeni wanaowaudhi. Siku utakapobadilisha maombi ukaacha maombi ya fire, ndipo Mungu atapoanza kuachilia baraka zako. Siku ukiondoa hasira na uchungu juu yake, ndipo Mungu atakapoanza kutenda unayoyataka kwake. Ndipo imani yako itakapoanza kuzaa matunda. Anasema waombeeni wanaofanyaje?
Wanaowaudhi.
Wanaowaudhi. Sema amen.
Amen.